Za kwako.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Beauty Timothy Kausipa.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo.
Biashara gani?
Napika chapati na chai.
Hongera sana.
Asante.
Umelipokeaje jambo hili muhimu lililofanywa leo na shirika la Tayobeco kwa upande wako?
Kwa kweli nalishukuru sana Tayobeco kwa kutuletea majiko ya gesi.
Tayobeco.
Kwa kweli imetuondolea gharama. Kwa kweli tuna majiko yale mengine kwenda gharama kununua 20,000 ikiisha ni kweli ni gharama, ndio maana tunatumia mkaa ili kuondoa gharama. Tunaenda kununua buku mkaa tunapikia. Lakini kwa Tayobeco tunawashukuru sana kwa kuletea kutupunguzia gharama hiyo. Mtu hata 500 unaweka unapikia. Buku unaweka unapikia. Tunawashukuru sana kwa hilo.
Na kwa upande wako unadhani ni madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata endapo hatotumia nishati safi?
Madhara yapo yanayopatikana. Kupata kifua, moshi ule unaleta madhara, macho huwa yanakuwa na ukungu.
Ndio.
Kwa Tayobeco kutumia nishati ya gesi, maisha yanakuwa safi, hatutapata madhara ya kifua wala macho.
Sawa sawa, lakini una lipi la kuiambia jamii na wanawake wengine kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa na dhana ile kwamba gesi ni gharama na wanashindwa kutumia gesi kutokana na gharama. Kwa upande wako ulivyopata nishati hii safi, una lipi la kuiambia jamii na wanawake kwa ujumla?
Naambia jamii na wanawake kwa ujumla wote, Tayobeco imetuletea gesi kwa bei rahisi, bei nafuu. Buku tu kwa shilingi buku yako kwa 500 yako unapika gesi, unapikia kila unachokitaka.
Una lipi la shukrani, neno lako lipi la shukrani kwa shirika hili?
Mimi naweza kusema tu sina neno mengi ya kuongea, ila nawashukuru Tayobeco kwa msaada wao. Naambia asante, waendelee na moyo huo huo, wafanye na watu wengine, wasiishie hapa. Asanteni sana.
Asante nawe pia.
Na asante.
Wanawake Media, kimbilio la wanawake.